Msakatonge daima achoki. Jasho linapokoma kutoka njia nyingi hufunguka na kuacha milango ya riziki ikiwa wazi. Kujituma ni siri kubwa ambayo yoyote mwenye mafanikio angekueleza. Lakini haya yote tunayo katika maisha ya kila siku. Hivi leo ningekuuliza, umewahi kusikia mara ngapi kuwa mtaji wa maskini ni nguvu zake mwenyewe? Bila shaka usingekuwa na idadi kamili ya maneno hayo katika milango ya fahamu zako. Na ule usemi wa mtaka cha uvunguni sharti ainame, sina shaka umewahi kuusikia. Maneno haya yana maana kubwa sana kwa kila binadamu anajitafutia riziki kuendesha maisha, na ndiyo maana leo ukitembelea katika kila pembe za dunia utajionea watu wakichakarika hapa na pale. Wapo wanaofanya kazi na kutokwa jasho na wengine ni wale wasiotokwa na jasho. Na mara nyingi binadamu hujipatia riziki kwa kutegemea matatizo ya wengine kama mtaji wake wa kwanza katika biashara hiyo. Lakini hivi umewahi kujiuliza kwa jinsi gani watu wengi wanaishi kwa kutegemea kichwa chako? Sio kodi ya kichwa, la hasha. Nywele za kichwa chako ndio haswa mtaji wa wengine. Nywele zinapokuwa kwa ukubwa wowote ule, mtu hupendelea kusuka au kunyoa kwa mtindo wowote ule, ili mradi ajihisi nadhifu na mwenye kupendeza. Na hapa utakuwa tayari umeanza kufikiria kuhusu vinyozi na wasusi mbalimbali. Na hapo wala hujakosea. Upo katika reli moja na jarida hili tukiangazia shughuli za kinyozi na jinsi biashara hii imekuwa kwa kiasi kikubwa sana kwa sasa. Ungana nami Lydia Lazaro. Wewe au mimi ni mashahidi kuwa biashara ya kutengeneza nywele kwa sasa imekuwa kubwa sana, na hasa ukizingatia eneo hili kwa sasa ni sehemu ya uwekezaji wa vijana wengi, kwani ni nadra sana kuona sehemu yenye watu bila huduma hii muhimu. Lakini jambo zuri ni kwamba inatoa fursa za ajira kwa jinsia yoyote ile. Katika maeneo mengi ya jiji la Dar es Salaam, kila kona ukosi kuona majengo mengi ya vinyozi almaarufu kama saloon, barber shop. Biashara hii wengi wanaichukulia tofauti sana, ila Bwana Mohamed Yusuf almaarufu kama KB ambaye ni kinyozi katika saluni iitwayo Wise Barber Shop eneo la Makumbusho, anaelezea kwa undani juu ya kazi hii.
Hii kazi naweza kusema kwamba na mwaka wa 10 nanyoa toka mwaka 2006, lakini kabla ya hapo nilikuwa nanyoa toka nikiwa shule ya msingi, nanyoa watu na viwembe mpaka ikafikia 2006 ndo nikaanza rasmi kuingia saluni.
Mtu yoyote anayetaka kuingia katika biashara yoyote huwa na kitu ambacho kimemsukuma kuweza kuingia katika biashara hiyo. Aidha, kavutiwa kutoka kwa mtu mwingine anayefanya biashara kama ile, au amekuwa na kile kitu tangu utotoni. Vipi kwa KB? Yeye amevutiwa na nini hasa kuingia katika biashara hii?
Unajua kitu huwa kinakuja tu. Kiukweli mimi sina role model. Hiki ni kipaji tu nimepewa na Allah. Na sina role model wangu zaidi kufanya kazi yangu mwenyewe vizuri.
Imezoeleka katika saluni nyingi sana, ukiingia ndani tu unakutana na picha za ukutani zinaonyesha mitindo mbalimbali ya kunyoa. Lakini cha kushangaza sasa zaidi, katika saluni ya Wise Barber Shop chini ya KB haina picha hizo kabisa, bali inaonekana kuwa na picha za viongozi mbalimbali akiwemo hayati baba wa taifa Julius Kambarage Nyerere na rais wa awamu ya tano Dr. John Magufuli.
Unapoingia kwenye saluni ukakuta wamebandika mapicha mapicha ya mitindo, lazima kwanza uwe kidogo na mashaka na huyo kinyozi. Lazima uwe na mashaka naye. Kinyozi ambaye ana uzoefu wake, ana uzoefu wa muda mrefu, huwezi kukuta saluni kuna mapicha mapicha. Afu tuseme hiyo ni mitindo ambayo ya zamani iliyopita, kwa sababu watu walikuwa wengi hawajui mitindo nini, lakini sasa hivi nakaribia mitindo milioni 1 kichwani mwangu. Kwa hiyo naweza kufanya kazi utakaponielekeza tu, mimi nakunyoa tu vyovyote unavyopenda pasipo kutumia mitindo.
Ni wazi kwamba katika kazi yoyote yenye kuingiza kipato halali huweza kuendelezwa ikiwa tu itakuwa inampa faida yoyote mfanyaji wa kazi hiyo. Faida na manufaa zaidi huendelea kumpa moyo mfanyaji wa shughuli hiyo na kumfanya aongeze jitihada zaidi. Bwana KB yeye anaelezea mafanikio ambayo ameyapata kupitia kazi yake hii ya kinyozi.
Cha Kazi yangu ya kunyoa, labda nijaribu kuambia kitu kimoja. Kuna watu huwa wanadharau sana kazi hii. Na wanachukulia kama kazi ambayo ya kupita. Na kila kitu unachokifanya lazima ukifanye kwa malengo. Kwa sababu na naipenda kazi yangu na kutoka moyoni, basi huwa nafanya kwa malengo. Naweza kusema mafanikio toka mwaka nimekwambia toka 2006 nanyoa, ni mwaka wa 10 sasa. Na ingekuwa kazi hainipatii chochote basi nisingekuwa nanyoa tena. Na shamba eka 5 na kiwanja kiko Bunju.
Ama kwa hakika hakuna njia yoyote ambaye ni nyepesi. Lazima zipo changamoto mbalimbali za hapa na pale katika kila jambo analofanya mwanadamu. Licha ya yote, Bwana Mohamed Yusuf yeye anaelezea juu ya changamoto alizoweza kukumbana nazo na jinsi alivyoweza kuzikabili.
Kwa sababu ofisi zetu nyingi sana hazina vitendea kazi vya kutosha. Ukimkuta mteja, kwa sababu kuna magonjwa mengine ya ngozi, mtu anakuja na nywele imejaa, huwezi kuyaona. Unakuja kuyaona pale baada ya kuanza kunyoa. Itabidi una jinsi tena uendelee, lakini inabidi umshauri, akishamaliza kunyoa umshauri, bwana, labda inabidi uende hospitali au labda kama kuna dawa hapa hapa ambazo za kuondoa magonjwa ya ngozi yao, unamshauri vitu kama hivyo.
Vijana wengi sana wamebweteka na huenda walio wengi hutegemea kazi za maofisini bila ya kujua kuwa kazi ni shughuli yoyote halali ambayo inamuingizia mtu kipato. KB anatoa neno lake kwa Watanzania, hasa vijana juu ya swala hili.
Vijana wenzangu, kwanza waache kukaa vijiweni. Unajua kitu ambacho kinachotukwamisha vijana hasa ni vijiwe, makundi makundi yasiyofaa. Unatoka kwenu saa 12 unarudi nyumbani kwenu saa 4, ujulikana unafanya kazi gani, alafu unazungumzia maisha magumu. Ishu kubwa vijana wenzangu, nachowashauri tuweze tujitume, tufanye kazi kwa bidii, tuweze kufikia malengo yetu.
Mtazamaji, shughuli hii kwa sasa inatajwa kama moja ya mahitaji muhimu kwa binadamu. Lakini hapa Prince Charles ni mmoja kati ya wateja katika saluni ya Wise Barber Shop. Anaelezea ni kitu gani kinamvutia zaidi.
Kiujumla huwa nakuja saluni kunyoa, na hasa pale ambapo naona nywele zangu zimekua tu kidogo, kwa sababu unajua kijana bwana, kuweza kuwa nadhifu lazima uwe na nywele ambazo zinavutia. Nadhani unadhifu wako unaonyeshwa kabisa na nywele zako. Kwa hiyo huwa natembelea saluni pale ambapo naona nywele tu zimekua kiasi fulani, na saluni yangu ambayo naipenda ni hii hapa, ambayo huwa nakuja na nyolewa na kijana wangu ambaye huwa ananiwezea sana. So unaona nilivyotokelezea kidogo hapo, safi kabisa. Na huwa napenda kuja hapa kiukweli, na navutiwa na huduma za hapa kwa sababu ni sehemu ambayo nikija kichwa changu kinakuwa sawa, yani tofauti na sehemu nyingine ambazo kwa kipindi cha nyuma kabla sijafahamu sehemu kama hii nilikuwa nakuja na kichwa changu kinakuwa hakiko sawa na yani sipendezi kiukweli. Lakini kwa saluni napata huduma nzuri na zenye kuvutia kabisa, na sikuweza hamna siku hata moja ambayo nimekuja hapa nikapata tatizo lolote. Labda yani huduma zote nazipata hapa, na nikija na tatizo la mba na tatizo la nini naweza nikafanyiwa huduma hapa hapa, mambo yakawa sawa kabisa.
Ifahamike kwamba kijana ni vyema kuwa nadhifu na mwenye kupendeza wakati wote, maana wahenga wanasema umaridadi huficha umaskini. Mpenzi mtazamaji, wengi wetu tunapenda kupendeza, lakini hasa vijana wa sasa, kutokana na hali ya maisha ya usasa na utandawazi, hupenda kupendeza na kuwa nadhifu kabisa. Na hili ndilo jambo jema kwa kijana na mtu awaye yoyote yule. Kupendeza kwako ni fursa kwa mtu mwingine ambaye yeye anaishi kwa kutegemea wewe, hasa hawa wanaofanya kazi ya kutengeneza nywele. Ni wakati wa kuzitambua fursa nyingi kama hizi na kuacha kubweteka tu. Ni wakati wa kuheshimu na kuamini kile unachokifanya kukuingizia kipato chako cha kila siku, ili mradi humkosei muumba wako na wala hauvunji sheria za nchi. Na kufikia hapa tunatia nanga kwa kusema kazi ni kazi, acha kazi uone ni jinsi gani itakuwa kazi kuipata kazi.
Heshima kazi, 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 heshima kazi.
Kuniteta. Heshima kazi. Leo nimepata kazi, wananifuata mimi. Heshima kazi. Sasa nimegundua heshima